Taarifa imetoka, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa safari. Kwa na simu yangu ikawa imeibiwa kama umeona, mtu fulani akaichukua akaanza kuitumia kutafuta pesa kwa watu, vifaa nini. Lakini mimi nimerudi hapa Jumapili jioni. Nimepata taarifa vizuri kia. Nimeshika pale watu wanasema, hey, kiongozi wetu, rais wetu. Sasa wao wamezoea kuniambia hivyo siku zote. Kwa hiyo nilijua ni kawaida, lakini ya juzi ilikuwa na ushabiki wa ziada. Nilikuwa kama imezidi, nikauliza kuna nini? Ndio wakaniambia, mama umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Ah, wapi? Huyo akasema rais amekuteua. Nikasema basi nitasikia vizuri. Baadaye nikaona magazeti. Wakati nilikuwa sipo kwa kweli. Basi ndio nimejua. Kwa kweli tumekuwa na majadiliano ya kutosha, na hata asubuhi ya leo nimeongea sana, na tulikuwa tuwe na kamati ya uongozi saa 4, lakini pia mimi natakiwa kuwa Moshi. Kwa hiyo nimewaomba kwamba ratiba ipo fulani hapa inaenda mpaka tarehe 15. Kati ya tarehe 15 mpaka 20 nitarudi tena Dar. Nataka tusiwe na kikao cha haraka cha kukimbiza. Hakuna kitu cha kukimbiza hapa. Mimi sijaacha chama changu wala sijaachia uwenyekiti kwa ghafla. Lazima tuweke utaratibu mzuri wa kukabidhiana kazi. Tulikuwa na lengo la kufanya kazi, tuifanye kazi kwa utaratibu. Tupokee hii kazi nyingine mpya kwa utaratibu mzuri, tukimaliza kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hiyo nimemwomba mtu ambaye anakaimu nafasi ya kiongozi, kwa sababu kiongozi hayupo. Nimemwomba mtu anayekaimu aahirishe kikao cha leo saa 4, tukipange nikishamaliza ratiba ya Dodoma na Morogoro mpaka tarehe 14. Kati ya tarehe 15 mpaka tarehe 20 hapa katikati nitamaliza kila kitu. Nitafanya kikao cha chama na kukaimisha. Kwa vyovyote vile lazima nikaimishe majukumu yangu kwa makamu mwenyekiti. Lakini atakaimu tu, sio kwamba mimi nitakuwa nimeachia. Tutafuata utaratibu wa kawaida, hakuna haraka. Mmemsikia rais pia hana lengo la kusema uondoka kwenye chama chako, njoo kwenye chama changu, kasema uko huru. Hata maelekezo mengine kwa mfano kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini sio mwenyekiti wa kile kikao kingine cha mkoa cha mashauriano cha chama. Lakini kama mkuu wa mkoa ninaruhusiwa kuingia na kwenda kuhakikisha kwamba hata wao wanatekeleza ilani kwenye vikao vyao na maamuzi yao. Na mimi nafuata hiyo hiyo, hata mimi naweka kando ya kwangu, nafuata hiyo kwa sababu hiyo ndio inayoongoza nchi sasa hivi. Hatuwezi kwenda nchi shagarabagara. Hatuwezi kusema ilani zote zina overlap hivi. Rais mwenyewe akishatoa idhini, kwa mfano akasema kwenye hili mimi nilitoa kipengele hiki kutoka ilani ya Chadema, hii nimetoa CUF, hii nimetoa ACT, nikaunganisha pamoja nikapata hiki kitu. Kwa sababu sasa hivi pia unaona nchi yetu kwa kweli inahitaji utashi wa ziada, sio tu maandishi ya kwenye vitabu. Na utashi unatoka ndani, ndio nia ya moyo ya mtu, kitu ambacho rais ameonyesha waziwazi, na sisi watendaji wake anaotuteua na wengine waliopo tunatakiwa kuchukua na aina hiyo, na yeye mwenyewe apime aone kwamba hata kwamba amekupa lile jukumu, lakini anaona pia kama na wewe uwe na uwezo wa kujiongeza na kufanya vitu ambavyo vinatakikana, kwa sababu mazingira ya kazi yanatofautiana. Kwa hiyo kwa sasa tumelipokea hili, tumeongea na Zitto kabla hajaondoka na timu nzima ya uongozi, na leo nimewaomba waahirishe hicho kikao tufanye kati ya tarehe hizo 15 mpaka 20 kuweka uamuzi sawa sawa. Mimi sijaachia kitu chochote. Kama unasimamia ilani ya chama kingine, unafuata jinsi ile ilani inavyosema. Kama ina mapungufu, siku zote hata ndani ya CCM watu wanasema hapa ndani ya ilani yetu kuna upungufu. Hata sisi ACT tunasema ndani ya ilani yetu hapa kuna upungufu. Kwa mfano, labda ilifaa mwaka 2015 wakati wa kampeni, lakini haifai sasa mwaka 2017 kwa sababu moja na mbili zimebadilika. Sawa? Hiyo hata mimi nikiona naweza nikamwambia mkuu, naweza nikaiambia kamati inayohusika kwamba angalieni hili swala. Siwezi kuambia badilisheni, lakini nitaambia angalieni hili swala, kama mnaona kama bado lina mashiko, lina nguvu, linaweza kutusaidia ama linaturudisha nyuma. Hatutaki kitu cha kuturudisha nyuma tena. Tumesharudi nyuma mno, tumeshafanya majaribio mno Tanzania. Sisi sio maabara. Sisi sio mahali pa kufanyiwa tu majaribio kila siku. Tufike mahali tuanze kutumia taarifa za yale majaribio kutaka matokeo sasa yanayoeleweka. Na mambo ya kufanya yako mengi. Mimi nashangaa watu wanakazania tu siasa, chama, sijui nini, wakati tunajua wote kwamba duniani kote chama kinachotawala ndicho ilani yake inaongoza. Bunge sasa hivi linapitisha bajeti ya chama gani? Sio.
Chama changu nakiheshimu, CCM nakiheshimu, Chadema nakiheshimu, CUF naheshimu sana, TLP naheshimu sana na vingine vyote, lakini nchi kwanza. Wanaomfahamu Mzee Mambo wanajua ana uwezo wa kutosha, na chama sio miliki jamani, sio duka langu kama hili hapa la mwenyewe. Tuna viongozi wa mkoa kule, lakini mimi sitaenda kufanya shughuli za kisiasa kule. Nikitaka kufanya shughuli za kisiasa, iwe ni siku ambayo sio ya kazi, iwe nje ya mazingira ya kazi, na watu waelewe hivyo. Mtu asije akanifuata ofisini kwa masuala ya ACT. Kuna ofisi ya ACT pale. Siku ya ACT naacha gari la serikali, naenda kwa gari yangu au kwa namna yangu mwenyewe kama mwanachama. Lazima tutofautishe haya mambo. Na mafanikio ya duniani kote ni kuweka kila kitu katika mahali sahihi. Waingereza wanasema first things first and everything in its right place.